Bumbuli pamoja na Anton Nugaz. Bumbuli ni msemaji wa klabu ya Yanga. Anton Nugaz ni mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Kwa hapa kuna vitu viwili. Na moja ya vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana ni waandishi wa habari. Kwa sababu kila siku uongozi wa Yanga pamoja na management yake inajieleza kuhusu vyeo vya hawa watu wawili. Lakini waandishi wa habari kitu kidogo wanajifanya kinakuwa kikubwa. Wakati kila siku sisi tunazungumzia kuna mhamasishaji, kuna msemaji wa klabu. Hawa wote kazi yao ni moja, ni kusema. Inawezekana ikawa siku kwamba Bumbuli hayupo kwenye media akasema Anton Nugaz.
Lakini hapa inaonekana kila mtu, watu wanataka ule umaarufu, yani kila mtu anataka ajulikane, awe kama Haji Manara. Wewe unasemaje?
Hakuna anayefanya kama kuwa Haji Manara. Haji Manara atabaki kuwa Manara, Anton atakuwa kuwa Anton, Bumbuli atabaki kuwa Bumbuli. Kwa sababu hao wote wanataka kufananisha kitu kimoja. Hichi kitu ni vitu viwili tofauti. Mhamasishaji, msemaji na msemaji wa Simba Sports Club. Hao ni watu watatu tofauti. Hakuna mtu ambaye anataka kujifananisha na Manara. Bumbuli atabaki kuwa Bumbuli, Manara atabaki Manara na Anton abaki Anton. Kwa hiyo swala kusema kwamba kila mtu awe kama mtu fulani kama mtu fulani, hivi ni vitu ambavyo vinakuza tu na media. Na tusipokuwa makini hizi social media ni vitu ambavyo sisi tunapasa tuviangalie mara mbili mbili, kwa sababu hivi vitu wanavikuza wakati ni kitu kidogo kabisa. Na kila kitu kinajitegemea na kinajionyesha. Bumbuli atabaki kuwa msemaji, Anthony mhamasishaji mkuu wa klabu ya Yanga. Bumbuli ni msemaji mkuu wa Yanga. Sasa kuna tatizo gani?
Kwa hiyo hizi haya maneno ni watu wanazuazua tu, hayana maana.
Haya ni maneno wanazua watu tu na media hizi ambazo ndo zinakuza mambo.